Familia zinazokimbia vurugu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaendelea kuvuka mpaka hadi Burundi kutafuta hifadhi. Katika muda wa wiki 2 tu, zaidi ya watu 60,000 wamewasili nchini humo wakikimbia vita vikali mashariki mwa DRC.
Tulikimbia vita, balikuwa banapiga masasi, pamoya balikufa na bengine tukapona. Tulikuwa tunakimbia mpaka hapa Kaburando.
Wengi wao walikuwa tayari wamefurushwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sasa wanalazimika kutafuta usalama kuvuka mpaka, wengi wakiwa ni wanawake na watoto. Idadi hii huenda ikaongezeka huku uhasama nchini DRC ukisonga mbele kuelekea mji wa Uvira karibu na kivuko rasmi cha mpaka wa Burundi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR linakaribisha uamuzi wa serikali ya Burundi wa kuwapa hadhi ya kwanza ya ukimbizi wale wanaokimbia mzozo nchini DR Congo, kuhakikisha wanapata ulinzi wa haraka na usaidizi muhimu wa kibinadamu. Wanaowasili ni Wakongo ambao tayari walikuwa wamehamishwa ndani kwa sababu ya migogoro ya hapo awali na sasa wanalazimika kuhama kwa mara nyingine tena kutokana na mapigano mapya. Baadhi ya wanaowasili kutoka maeneo ya mbali kama Goma, mamia ya kilomita kaskazini, mfano mwingine mbaya wa kuhama mara kwa mara katika eneo la Afrika Mashariki. UNHCR na washirika wake wameongeza msaada wa kusambaza chakula na maji kwa wanaowasili wapya.